Ya kuangusha watu. Mungu anataka ujipambe kwa moyo wa kiasi pamoja na adabu nzuri na utiifu na kuvaa mavazi ya kujisitiri.
Amen. Amen. Amina.
Eti ndivyo walivyofanya mama zetu wa zamani waliokiri kwamba ni Wakristo, walijipamba hivyo pamoja na kutii waume zao.
Amen. Amen.
Tulipokuwa tukiona haya mambo, nikapata baadhi ya wandugu ambao walielewa vibaya, wakaanza kusema kwamba wadada kumbe sio kitu, kama iko hivyo wao sio kitu. Na nilijaribu kukemea, ilikuwa siku gani ile ndugu?
Ya ine Thursday.
Sasa Mungu atusaidie hiyo kitu iishi.
Leo ndio kabisa kutokuelewa.
Mwanamke ukisema sio kitu unakosea sana.
Kabisa sana.
Maandiko yasema yeye ni kitu.
Kitu kizuri.
Tena yeye ndio kitu cha thamani.
Thamani.
Tena ni kitu chema.
Chema.
Apataye mke apata kitu chema.
Chema.
Ukisema si kitu, yaani haya mafundisho tuliyokuwa tukisikia kuanzia mwanzo hujayasikia. Ni kitu na si tu kitu, ni chema.
Chema. Unaona sasa?
Apataye mke apata kitu chema.
Chema. Amen.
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 Na mjumbe akasema mwanaume mwenye kuwa na akili nzuri ndani ya kichwa yake hawezi kumistreat mke wake. Hawezi kumtunza vibaya. Hawezi kumfanya kama zulia la mlangoni. Yaani mwanaume mwenye anafanya hivyo sio mwanaume vya kutosha, asema mjumbe.
Amen.
Mwanaume vya kutosha anapaswa kutunza mke wake kwa heshima kama chombo kidhaifu.
Amen. Dhaifu. Amen.
Yaani tu ukijua ni chombo kidhaifu.
Dhaifu.
Wafre, tupende tusipende, neno la Mungu ni kubwa na liko tu vile.
Amen, amen. Ndio.
Wale ambao wameoa watakubaliana na mimi. Mnaweza kuwa tu kumuku tu hivi, mnaanza vizuri, mnacheka nini, ghafla tu mwenzako anakuletea kamada fulani, ukikajibu tu venye yeye hajaona, shida inakuja. Si hivyo mzee Ibrahim? Shida inakuja kubwa.
Nakuja
Mwanaume unashangaa hapa hivi shida inatokea wapi? Hapa Bazili si hivyo? Hapa napo shida imetokea wapi? Story tulianza story mzuri tukicheka na tunafurahi. Yaani unaangalia maandiko na kurudisha, hapana. Ni vyombo dhaifu. Ni upambanuzi wao ni mdogo sana.
Kabisa. Amen, amen. Ni kweli.
Ndio Biblia inasema tuishi nao kwa akili na kwa heshima kama vyombo vidhaifu.
Amen. Amen.
Aheshimiwe. Hapana, unaona, ndio maana maandiko nasema mnakuwa angalia dada, kumbe hauna akili. Hapana, tuishi nao kwa heshima na kwa akili, kwa sababu tayari tumejua ni vyombo vidhaifu.
Amen.
Kitu kikiwa kidhaifu, maana yake ni kidhaifu.
Dhaifu kweli. Ndio. Ni kweli.
Yaani unaona hata upambanuzi wao ni tofauti. Hivyo tu. Wanaona tofauti. Mtu akikukujia hapo dada nakuhurumia sana, aishaamini huyu mwingine. Hajui kama anamdanganya. Mwanamke wako tu vile tu.
Haraka haraka.
Mungu ameomba. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen, amen.
Ndio maana unaona mpaka wanawake hata kama ni mke wa tajiri unasikia anatoka na security wake. Security. Wengine bodyguard. Si Yusufu ndugu. Mke wa mtu mkubwa kama Potifa anatamani kijana mfanyakazi wa nyumbani. House boy. Hivyo ndivyo upambanuzi wao ulivyo. Yaani unaanza yo kijana mzuri kweli. Nikimtuma anaenda. Kijana mzuri sana. Hivyo ndivyo upambanuzi wao ulivyo. Wameumbwa hivyo. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen. Ah là là. C'est triste.
Ndio maana Mungu amekataa ndugu kupeana peana mazawadi kwa dada, kwa sababu itaharibu fikra zao. Ndio vile wameumbwa na Mungu.
Mm. Kabisa.
Ukianza tu hata kama ndugu wa mdomo unarefuka huku, hauna sura, lakini mazawadi tu kidogo dada nakupa na sipendagi kuona uko na shida dada. Siku mbili, siku tatu, siku nne, mwezi, mwaka, nini.
Yeah.
Unaona sasa ndugu fulani.
Inaharibika.
Ndugu hapa ndugu wote. Amekuwa hivi. Ameumbwa hivi. Ana upambanuzi mdogo sana.
Kabisa.
Utakuta mwingine anasema hapa hakuna ndugu hapa, lakini kuna kijana mmoja kule. Ukimwona kijana mzuri sana.
Eh,
Ukienda kumwangalia kijana kwa kule, unasema ni hatari huyu.
huyu. Miguu kidogo mzuri labda.
Upambanuzi. Sasa Mungu anasema kwa sababu ndivyo haiko shida yao, ndivyo vile waliumbwa, tuishi nao kwa busara na tuwapee heshima.
Kabisa. Amen. Amen.
Ndugu vya kutosha anapaswa kumpa heshima mke wake, ampe heshima mama yake, ampe heshima kila mwanamke.
Amen.
Mjumbe wetu alituambia hivyo, mimi naheshimu mama yangu, naheshimu mke wangu, naheshimu watu wote wa nchi.
Mhm.
Unapaswa kuheshimu hata dada yako kama huko Mkristo,
Amen. Kabisa. Ni kweli. Oh.
kwa sababu ndivyo walivyoumbwa na Mungu, sio kosa yao. Oh, Bwana Yesu atusaidie. Kwa hivyo mwanamke anastahili kuheshimiwa. Nabii akasema, ndugu, kama umepata mke wa kweli ambaye anakutunzia watoto wako na anawafundisha malezi ya Kristo na anakuombeaka, anakusapoti, anafua nguo zako, anazinyoosha,
Mm. Mhm. Oh, Yesu. Yesu.
ukitoka anakuta amekupikia chakula, anakuwekea maji, anakufariji, anakuwa mshauri wako, ndio unasema unastahili kama lazima kumheshimu.
Amen. Kweli.
Akaenda, enyi watoto, ukipata mama kama huyo unastahili kumheshimia.
Mm.
Ana lazima ya kuheshimiwa. Mama halisi. Mjomba alisema sio mtu mwenye amezaa, alituambia mama. Mama ni tofauti na mwenye anazaa. Tuliambiwa mama ni mlezi anayelea katika Bwana, anastahili heshima.
Mm. Mm. Heshima.
Sasa tunageuka huko upande mwingine, tunaenda kwa mwanaume. 25 pale ambapo tulisoma. Enyi waume, wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa, akajitoa kwa ajili yake, ili makusudi alitakase na kulisafisha kwa maji katika neno. Paulo anasema enyi wanaume, na waomba mupende wake zenu sawa sawa na vile Yesu anapendaga kanisa lake. Ndugu, amina ni ndogo.
Amen, amen.
Tutaenda pole pole tukijifunza haya mambo. Ni uzima kwetu.
Amen.
Enyi waume, wapendeni wake zenu kama Kristo naye. Yaani ndugu, upendo wako kwa mke wako uwe vile Yesu vile vile sawa sawa na vile Yesu anapendaka sisi hapa.
Amen.
Ndio vile na wewe utakuwa unapenda mke wako vile vile.
Amina. Kweli.
Kristo anatuvumilia sana ndugu. Hata asubuhi ya leo tena alishatuvumilia tena. Wengine tumechelewa hapa.
Ndio. Oh, kweli.
Wengine hatujaomba usiku, tulilala tena kujipikia. Na tuambia msikose kuomba.
Kuomba.
Tulilala tu.
Kweli kweli.
Alishatuvumilia. Wengine hatujaleta sadaka.
Mm.
Na alisema tusikuje mikono mitupu ndani ya nyumba yake. Ametuvumilia.
Kabisa. Vya mingi.
Ya mingi.
Mm. Vya mingi kabisa.
Ya mingi ametuvumilia.
Amen.
Na wengine tukafurahi hapa ndani ya nyumba ya Mungu kwa sababu tunaamini Kristo alituvumilia. Ndio maana tulikuwa na uhuru ndani ya nyumba yake.
Amen. Oh la la.
Hivyo ndivyo mwanamke anapaswa ajisikie ndani ya nyumba yake.
Mm.
Anajua niko na mume ambaye atanivumilia.
Vile Yesu anakuwa anatuvumilia kama kanisa.
Amen.
Hapana fere wa hasira mingi.
Eh.
Biblia inasema Yesu si mwepesi wa hasira.
Ah.
Ingawa tena ni mwingi wa hasira, lakini pia si mwepesi wa hasira.
Eh. Amen.
Sawa sawa na vile Yesu anavyolichukua kanisa lake, hivyo hivyo wandugu, tupende wake zetu.
Amen.
Ndugu, unamweselea mke wako, juzi tena ulifanyaga hivi, tena siku nyingine ulifanya hivi. Unapaswa kuwa na bahari fulani ya usaulifu mahali. Sawa sawa na vile Yesu anavyofanyia kanisa lake, mpaka akajitoa mwenyewe, akatoa na damu yake. Hiyo damu ya Yesu itengeneza kitu inaitwa bahari ya usaulifu. Sababu Yesu anajua huyu mwanamke huyu, nisipokuwa na sahau ya anafanya, sitamuoa.
Mm.
Sasa akatengeneza damu na kuna kisima kinaitwa bahari ya kusahau.
Ya usahaulifu.
Sasa huyu mwanamke anaitwa bibi harusi anapokosea, huyu mume Yesu anachukua ile makosa ambaye ameyatubu mke wake, anapeleka mkitu inaitwa bahari ya kusahau.
Sahau.
Inapoanguka mule ndani, Yesu anasahau kama hajawahi kufanya alichokifanya.
Kabisa. Amen.
Anasahau. Enyi wanaume, vile vile Yesu anafanya haki kwa ajili ya mke wake, mfanye vile vile.
Amen.
Ndugu, hamjasema amen.
Amen.
Mfanye vile vile. Yaani uona kisima ka kusahau. Kwa sababu gani? Huyu ni chombo dhaifu.
Amina.
Wewe unatarajia excellent kutoka kwake na yeye ni mdhaifu.
Mm. Kabisa.
Unataka mambo ambayo yanaenda bora kwa mtu mdhaifu, utakufa haraka.
Amen. Oh, kweli.
Inabidi kuwa na bahari
Ya usahaulifu.
na kusamehe, na inatokana na upendo.
La mer de l'oubli. Pardon. Amen.
Upendo ndio usamehe, upendo ndio ukumbatie.
Oui.
Na Biblia ikasema upendo hufunika wingi wa makosa.
Mm. Wengi wa mm.
Baba fulani, nikwambia mwanamke gani ni wake?
Eh.
Wanawake wote mwa dunia ya Mungu wote ndio wanakuwa hivyo kama huyo wako. Hakuna mwenye hapo tofauti.
Mhm.
Wewe tu shida huwa hauna upendo kwa mke wako. Ndio kitu tu unakosa.
Sasa.
As long ni mwanamke ndivyo huyu mwingine alivyo.
Mm.
Hapa ndugu wangu ndo anazidi, wako anazidi vile unavyo mazingira unayoyaumba, mazingira unayoyatengeneza.
Amen.
Ndio inafanya wako wako vile. Acha niwaambie. Kama hapa ndugu tusingekuwa kwa neema ya Mungu, niruhusu nishuhudie kwa upendo, si kwa kiburi, Mungu anajua. Kama tusingejaribu kuambia wandugu mahali penu na wadada mahali penu, tusingekuwa na madega hapa.
Madega ya trop, ya mingi.
Licha ninaamini ni Mungu anatulinda, ninaamini kwa moyo wangu wote.
Kabisa.
Lakini pamoja na hivyo pia tunajaribu kusimamia kitu tunachojua ni kweli na kuambia na kuwashauri. Si ni hivyo? Lakini kama hata tungekuwa wateule na tuwaachilie tu, unafikiri mambo isingefanyika?
Hapa.
Watu wangekuwa wanajitulia. Misio watu wangekuwa wanapigana misio. Lakini kwa sababu kuna uongozi ambao unakesha kwa ajili ya hilo, unatengeneza mazingira fulani, hata kama hiyo inapoinuka hapa. Ndio vile hali mwanaume anapaswa kuweka nyumba yake. Utengeneze mazingira ambayo hayataruhusu shetani atawale. Na hayo mazingira tunajua ni upendo. Na upendo pia usaisha. Amen.
Amen.
Ili makusudi alitakase na kulisafisha kwa maji katika neno, apate kujiletea kanisa tukufu lisilo na waa wala kunyanzi wala lolote kama hayo, bali liwe takatifu lisilo na mawaa. Ndio project Yesu ako nayo. Hakikisha wewe na kanisa ambalo halina shida yoyote.
Mradi wa kila ndugu wa kweli anapaswa ahakikishe mke wake asikuwe na makesi makesi, asikuwe na mashida mashida. Yeye na majirani ndio na kwamba hawaelewani na majirani. Kazi ya mwanaume anataka atengeneze familia ambayo iko desirable, yani watu wanatamani wafike pale. Acha twende kwa fulani, ni sehemu nzuri kwenda. Ndio kazi ya mwanaume, na unapaswa utengeneze hayo mazingira kwanza. Eti kama vile Yesu anajitengenezea kanisa ambalo halina mawaa, halina makesi kesi, halina madoa doa. Vile vile mwanaume, tengeneza nyumba yako, mke wako awe katika mazingira ambayo ukisikia hey, nani mke wa fulani huyu tena amefanya. Ndugu, hauko mahali pako.
Ndio.
Kuwa mume ni jukumu kubwa.
Amen.
Hivi kwa sababu ya Yesu kuhakikisha tuwe bila mawaa, mpaka hivi ako kwenye madhabahu, Biblia inasema ako kule kwenye madhabahu kama kuhani anatuombea ili tuweze kufikia kanisa lisilo na waa wala kunyanzi. Mwanaume na wewe unapaswa kuwa kuhani ili uhakikishe jamaa yako iko vile unataka iwe ndani ya neno la Mungu. Na motere kubwa ni upendo.
Hallelujah.
Vivyo hivyo imewapasa waume nao kuwapenda wake zao kama miili yao wenyewe. Basi hapa kwanza nasema tupende kama miili.
Ati.
Vile unavyojipendaka mwili wako ndivyo unapenda mwili wa mke wako. Paulo anaendelea, apendaye mkewe hujipenda mwenyewe. Yaani ukitaka kujipenda ndugu, wewe penda mke wako. Kwa hivyo unapopenda mke, sisi unatuambia unajipenda. Ndio vile Paulo anasema pale. Lakini unapojipenda bila kupenda mke, sisi tunajua unajichukia.
Ni hivyo.
Amen. Anayependa mke wake anajipenda yeye mwenyewe. Wewe ndugu, wewe ndio unaendaga sirika tu unakunywaga tu soda baridi. Dada, hujawahi kuleta hiyo soda baridi. Yaani haujipendi eti ndugu, najua banyambia eti afya iwe mwili. Haujipendi. Mwili wako hauupendi kwa sababu umependa yule ambaye anaitwa mwili wako ndani ya Biblia. Kwa hiyo mwili wako sio huyu Freba zile, mwili wako ni Ana. Ndio mwili wako. Wewe hauna mwili. Mwili wako ni Ana. Eti niko na tumbo yangu nimeshiba sana. Tumbo yako ni Ana. Ishibe. Amen. Ndugu fulani, tumbo yako ni mke wako. Ndio vile Paulo anatuambia. Tunaendelea. Kichwa changu kinauma. Kwa lugha nzuri ya Biblia, ukisema kichwa changu kinauma, unataka kutuambia mke wako kichwa kinauma. Mguu wangu unauma ndugu. Unataka kutuambia kwamba mguu wa mke wangu unauma. So yeye ndo mwili wako. Wewe ni kama roho tu. Wewe ni kichwa, wewe ni akili, ni roho, lakini mwili ambao uko ndani ya ile roho ndo mke wako. Maana 29, maana hakuna mtu anayeuchukia mwili wake popote, bali huulisha na kuutunza kama Kristo naye anavyolitendea kanisa. Hapa Paulo ametuambia anayependa mke wake anajipenda mwenyewe. Inapaswa mwanaume apende mke wake kama mwili wake mwenyewe. Tunaenda Kwa kuwa tu viungo vya mwili wake. Kwa sababu hiyo mtu atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Paulo anasema siri hii ni kubwa, ila mimi nanena habari ya Kristo na kanisa. Eti huko kwenye nataka kwenda huko ni kuzito, lakini acha niwaambie habari za Yesu na kanisa lake. Lakini kila mtu ampendaye mke wake, kila mtu ampende mke wake kama nafsi yake. Hapo juu Paulo amesema upende kama mwili wako. Hapa chini amebadilisha sentence kama nafsi. Biblia zenu zinasema vipi? Hapa juu katika 28, vivyo hivyo imempasa mwanaume nao wapende wake zao kama miili yao wenyewe. Tukienda 33, lakini kila mtu ampendaye mke ampende mke wake kama nafsi yake mwenyewe. Ndiyo, Paulo hapo sahihi, kwa sababu Biblia inasema pale mwanzo Mungu alisema tuumbe mtu kwa mfano wetu. Huyu mtu alikuwa mtu mmoja ambaye anaitwa mwanaume. Biblia ikaongeza ikasema kwa mfano wa Mungu akawaumba. Mtu mmoja, lakini ndani ya huyu mtu mmoja mko watu wawili, na hao walikuwa watu roho, hawajakuwa mwili. Kwa hiyo nafsi ya Adamu, nafsi ya Hawa ilikuwa sehemu ya nafsi ya Adamu. Eti kila mtu apende mke wake kama nafsi yake mwenyewe. Sasa hata sasa mwili mpaka nafsi, na nafsi ni nini? Ni tabia ya roho yako. Kile kenye wewe unapendaka kile ndo wewe, ndo mwili wako unaendeshwa na vile unapenda ndani ya roho. Na roho ni tabia ya nafsi. Sasa upendo wako kwa mke wako uingie mpaka munafsi. Ndio maana mjumbe anasema kama Mungu alikupea mke mwema ambaye kweli ni yeye alikupea, na pia anasema kwamba mnatoka na yeye, mlitoka na yeye umilele. Tuliwasomea hapa katika ndoa na talaka. Eti mlitoka umilele, mkaja duniani, mkajiunga pamoja, tena mnarudi pamoja katika umilele. Wanani wanaorudi pamoja katika umilele? Ni huu mwili, ni nafsi zilizookoka. Kuonesha kwamba hawa watu hawa wanakuwa mpaka nafsi moja. Kama ulipata mke aliyekufa, taishi pamoja mpaka milele. Hivi kweli ndugu, kama Mungu angeweza kusema mtoto wangu hivi tutakapoenda mtawala miaka 1000 nitawaruhusu tena muoe. Sasa nani anataka aende na huyo mke wake waishi na yeye tena kule? Ndipo tutajua ni nani aliyependa mke wake ambaye walisema tuliumbwa kwa ajili ya. Nasema huku ndugu hakutakuwa vya rangi ama vya nini. Huku tushakuwa watoto wa Mungu sisi sote. Sote sawa sawa, wazungu na wanani, lakini nani atachagua tu huyu ataenda na huyu huyu tu. Hiyo itatuambia kwamba kweli nafsi zenu zilikuwa moja. Kwa sababu kama nafsi ilikuwa moja, hata huku utatamani muwe, sababu nafsi ni wewe. Hauwezi kujibadilisha. Ndio kitu Paulo anataka kutuambia hapa. Na ni wachache wako na hiyo neema ya kufika mahali hapa. Lakini Mungu anatuforce kama ukitaka kwenda mbinguni ufanye hivyo. Basi tunaingia katika Biblia, katika Mwanzo, Agano la Kale, Mwanzo 1:26, 29.
Nasoma pale. Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na nyama na nchi yote pia, na kila ndege na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Mungu akawabarikia. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Mungu akasema, tazama, nimewapa kila mche utoao mbegu. Mwanze kunisikiliza hapo, ulio juu ya uso wa nchi, na yote pia, na kila mti ambao matunda yake yana mbegu, vitakuwa ndivyo chakula chenu. Mungu anapoumba hii familia anasema kwamba tazameni kwamba mbegu zote ziko mdunia, ndio kitakuwa chakula chenu, na kila mti. Kwa maana hiyo Mungu anataka kuambia kwamba Adamu ajiandae kuanza kulima. Amen.
Amen.
Si kila mbegu. Si mashirika wanatupokeza mambegu hapa. Wanatuambia tutafute jembe. Kila mbegu ndio chakula chenu na miti ta jembe. Hivyo ndio Yesu anaanza kutuambia pale kwa Mwanzo. Tunaangalia Mwanzo hiyo hiyo 2:1-5. Basi mbingu na nchi zikamalizika na jeshi lake lote, na siku saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya, akastarehe siku ya saba, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya. Mungu akaibarikia siku ya saba, akaitakasa, kwa sababu katika siku hiyo Mungu alistarehe, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoumba na kuifanya. Hivyo 4, hivyo ndivyo vizazi vya mbingu na nchi zilipoumbwa, siku ile Bwana Mungu alipoziumba mbingu na nchi. 5, hapakuwa na mche wa kondeni bado, wala mboga ya kondeni haijachipuka bado, kwa maana Bwana Mungu hajainyesha mvua, wala hapana mtu wa kuilima ardhi. Mungu aliona hapana, sitawahi kulima, sitawahi kupanda mamboga mboga na miti wa matunda, kwa sababu sitanyesha mvua haraka, kwa sababu hakuna mtu mwenye atakuwa anapalilia. Amen. Hakuna mtu atakuwa anapalilia. Hivyo hawajakosea, dhambi haijakuwepo. Oh, Mungu atusaidie. Mwanaume ndugu aliumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, akiwa na jukumu kama Mungu mwenyewe.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie sana. Oh, Mungu atusaidie sana. Mungu alisema yeye atatawala jeshi lake la mbinguni, na akasema na wewe kijana tawala jeshi la duniani. Wewe sasa ndo mtawala wa vitu vyote vya dunia. Na basi dunia kuko vitu vingi, mbegu na matunda. Sasa wewe ndio utakuwa na ilima, utakuwa na palilia dunia ikae sehemu nzuri. Hivyo dhambi haijafanyika. Adamu angali mtu roho. Nataka kusema nini? Kwamba kila ndugu wa kweli anapaswa kuwa na jukumu la kazi ndani ya akili yake. Utalisoma. Bwana Yesu atusaidie sana. Kila Mkristo kama umeokoka ndugu, na mule ndani hausikiaje uzito wa kuwa na shughuli, haujaokoka. Haujaokoka. Nataka tusome Biblia muone vile Mungu anasema. Eti Mungu aliona vile hakujakuwa mtu mwenye atalima ardhi, basi acha niache kwanza kupanda hii mamboga mboga. Sasa itakuwa mkubwa sana, nani atapalilia? Kwa hivyo kwa akili ya Mungu Alijua huyu mtu kazi yake itakuwa atatenda kazi ili mazingira yaonekane vizuri. Ndio maana Paulo anasema Adamu ndio aliumbwa kwanza. Alikuwa anajua mazingira. Alikuwa anajua angefanya nini ili familia yake iishi. Alikuwa anajua mpera uko wapi. Ndugu kijana ambaye ndani mwako hauna shughuli, unakula na kunywa tu, haujakuwa mwanaume.
Na kulala.
Na hata niseme haujaokoka. Kwa sababu neno la Mungu ndio linapea mwanaume jukumu. Sio familia, ni Mungu. Anasema mwanaume atakuwa na jukumu
Amen.
kwa ajili ya familia lake. Sasa huku kulima huko leo kunaweza kuwa katika njia mbalimbali. Lakini una jambo, una mahali unalima kwa ajili ya familia lako.
Amen.
Unasema mimi sijakuwa na familia. Hali tunayoona nayo sasa hivi uko nayo ndio inatuonyesha familia yako itakuwaje jana. Sasa Adamu alikuwa hajakuwa na familia, alikuwa angali peke yake, lakini alikuwa tayari anaanza kulima ardhi.
Amen.
Sasa Mungu alisema hamna mtu wa kulima ardhi. Bwana Mungu akato katika ardhi akatengeneza Adamu, akampulizia pumzi ya uhai. Kwa sababu gani? Alime ardhi, na hivyo atakuwa na mwanamke. Kwa hivyo tunapoona ndugu hujaanza kulima ardhi,
Amen.
kabla hujaoa haulimi ardhi, inatuonesha hauko tayari kuoa.
Ndio, amina, kweli. Amen.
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 Sababu Adamu aliumbwa, alikuja katika mwili, kutoka Adamu roho au Adamu mwili, alime ardhi. Kwa nini alime ardhi? Kwa sababu kuna kuja mtu huku nyuma ambaye kazi yake itakuwa kukaa muhema peke yake. Ndio kazi yake.
Amen.
Kazi yake ni kukaa muhema, kupika.
Na kukula.
Amen. Kazi yake ilikuwa ni kukaa muhema apike. Kama huku kijana, ndugu najiita mimi ni kijana, mtoto kijana, na hujui jinsi ya kulima ardhi, ungali mtoto mdogo.
Akomae kwanza akae.
Na mambo ya kuoa usahau kabisa.
Sasa
Kwa jina la Yesu tena usahau. Mungu atusaidie sana. Mpaka ujue jinsi ya kulima ardhi. Wewe mpaka ujue jinsi ya kulima ardhi, ili hawa atakapokuja akute mazingira Edeni ishapendeza. Kuna Edeni ya kupendeza. Kuna mahali unasema hapa kuna kuwa mapera hapa. Hapa nao kuna kuwa ndimu hapa. Hawa kuja hapa na hapa na kuna kuwa nini hapa. Ndio vile ilikuwa. Mchungaji, Mungu alinionyesha. Hapana. Kabla Adamu hajaonyeshwa akasema nyama ya nyama zangu. Alikuwa ashakuwa na bustani anayofanya nini? Anayotunza. Alikuwa anatunza bustani fair. Hiyo ndio grammar ya Biblia.
Amen.
Oh, Mungu atusaidie. Kinachofanya unakaa jinsi unavyokaa ni kwa sababu ndani mwako hujakuwa jukumu la kuwa mwanaume. Responsibility to be a man haujakuwa nayo. Ungali kijana, ungali mtoto.
Kadogo.
Tunasikia kijana ndio kwa papa. Ile sabuni iliisha ile. Hapana. Usisubutu kusema mambo ya kuoa. Hakuna makazi. Mwanaume anasema hakuna makazi. Mwanaume unasema hakuna makazi. Ni makazi yote najaa hivi. Hakuna makazi.
Kazi.
Vyote vilivyomo ndugu vinajaa hii dunia ni makazi. You are not man enough. Hizi zote arogropa ni kazi hizi zote. Tunaona vile watu wanatuletea hizi arogropa hapa, tunawapea pesa.
Maka.
Kagunia kadogo hivi tunauza 900.
Ndio. Nia.
Unasema hakuna kazi. Haujakuwa tayari kuwa mwanaume. Kwa sababu mwanaume anapoumbwa tu mwanaume kuwekwa mwili hivi, kitu ya kwanza ilikuwa responsibility ya kulima ardhi. Ndio ilikuwa kitu ya kwanza.
Mwanaume ili uanze kujiita mwanaume, unapaswa kujua kwa akili yako imeanza kuchaji, nitafanyaje ili ni survive.
Amen.
Ndio umekuwa mwanaume.
Ndio.
Amen. Ndio maana wengi wenu tunaona hata shule hamshiki serious, biashara hamshiki serious, nyingine hamshiki serious, kazi za nguvu eti sikwake na nguvu mwili, hamjakuwa wanaume vya kutosha.
Oh. Okay. Kabisa.
As long tu unafika kwa ndugu Bazile unapika, chakula ilikuwa mzuri sana. Unaenda kwa ndugu mwingine unaona hayo ndio maisha. Haujakuwa mwanaume. Ukae kwanza hivyo kama mtoto. Mwanaume anapaswa kwanza anafeel na hii mama amesikia tena anaambia papa kwamba eti hakuna chumvi. Na hii chumvi baba anataka wapi? Hiyo mawazo ikianza kuja ndani yako, ujue umeanza kuwa na roho ya mwanaume. Hii chumvi ndio inakuwa inatokaka wapi? Nitafanya aje ili nisaidie baba sasa? Niliona vile mzee anahangaika bana. Hii chumvi nami nitafanya aje niongeze chumvi na mimi hapa nyumbani? Unaanza kujua hapa umeanza kuja mwanaume. Niko na mwanaume hapa. Mwanaume hapa. Hii tonsoni ilikuwa tamu sana. Yaani anatoka tu tonsoni tamu tu, lakini anajuaga nini kinafanya tonsoni kuwa tamu. Hajawahi kuweza. Hii hadithi ilikuwa mbaya. Mama, dada ama shemeji, mimi sitaki kula hadithi. Ndugu anakimbia anaenda kukula kwenye kuna omena. Hiyo inaonyesha hujakuwa mwanaume. Ungekula hii hadithi leo, unasikia mahali pengine kuna kanyama. Acha kule hii hadithi kwa sababu itachaji akili yangu, nijue kesho nitapataje na mimi nyama tukule hapo. Lakini unapokimbia kwenye kuna kanyama, hautakumbuka kumbe kule nyumbani bado ni hadithi inangojea. Unapaswa kule hadithi. Kule mama yako anapika unakula sasa, hii nitasema hey, mama ndio vile maisha ingali baba. Unaenda kulala ukiwa na mawazo, nitafanyaje? Na ndugu anasema, Mungu nisaidie, nitafanya nini Mungu ile hadithi hapana, ile ilikuwa vibaya jana. Tunasikia ndugu alikuwa hapa kwenda kuwaroze maji hapa. Wanampea yake 400. Anaenda Hong Kong, ako na kanusu kilo kanyama mama. Ile hadithi ya jana hapana. Mwanaume. Si mlifurahi sana wadada tuliposema ni vyombo dhaifu. Na ni vyombo dhaifu kabisa. Sasa tunaenda kwa vyombo vya nguvu sasa. Original sasa. Mungu atusaidie sana. Ndio kwetu tunahama sasa. Wangali watu nafsi ndugu. Hawajawekwa mwili ili walime ardhi. Kijana mkubwa ndevu mingi unaweka weka tu mandevu na kuchonga chonga mandevu eti huku mwanaume. Hapana. Mwanaume haiko kucho. Sijasema kuhusu wale wako na mandevu mingi. Sijasema hivyo. Mnasema kwa mwanaume sio ndevu ama sio style zenye uko nazo. Ni hao unachakarika. Ndio mwanaume. Ana chukumu. Kwa sababu unajua siku moja huyu baba na mama nitamuacha, maandiko ndio inasema nitamuacha, nitasurvive aje. Mungu atusaidie sana. Kama siku moja niliwaambia hapa, mwanaume na unaungana tegemea simu kila saa. Sio dhambi kupigia ndugu yako simu kama uko naye wa kukusaidia. Haiko makosa kabisa. Lakini unapaswa ujue kwamba wewe unategemea nini. Wewe familia yako inakutegemea nini? Unataka familia yako inasema baba ule mtu tena hujampigia simu. Watakuwa na imani na wewe. Watakuheshimu kweli. Wataheshimu ule mtu mwenye unapigiaga simu. Yes.
Watoto nao wanajua papa una bamba. No, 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 no. Sio mwanaume. Mungu atusaidie sana. Haipashi kuwa vile. Ndugu mchungaji, unasema kweli? Ndio, nasema kweli. Kutoka kwa Biblia. Tuendelee. Tulisimamia wapi? 5 Hapakuwa na mche wala wa kondeni wala boga ya bondeni haijachipuka bado, kwa maana Mungu haijanyeshea mvua, wala hapana mtu wa kuilima ardhi. Kwa sababu hakuna ardhi, hakuna mtu atalima ardhi, Mungu hajanyesha. Ndugu, tunawatarajia tuwaone mkifanya kazi ya Mungu. Nataka kuwaona kwenye maombi. Biblia inasema vijana wana nguvu na Roho wa Mungu anakaa ndani mwao, neno la Mungu linakaa ndani mwao. Tunataka kuwaona wakiomba, tunataka waone wakifanya kitu, lakini pia tunataka kuona mkichakarika. Kama kuna kazi ya mjengo, nenda kujenga, uwe boy fundi. Kuna mahali matofali inafyatuliwa ya pesa, nenda kafyatue. Kuna mahali wana rose wanamwagilia maji hapo kwa murere, nenda kamwagilie. Kuna mahali tomati inauzwa inazungushwa ama okra, nenda kazungushe okra. Mungu atusaidie sana. Angalau usikose kitu. Kijana unasema hakuna makazi na kazi zimejaa nyingi. Ni vile wewe unasema hiyo sitaki. Hiyo sitaki. Kwa sababu uko na nini?
Uko na nini sasa?
Kitu kimoja tunajua, ungali mtu roho, haujakuwa mwili.
Unajifanya.
Hiyo ndio haiwezi fanya chochote roho. Hivyo kuko wazi.
7. Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi yake. 8. Bwana Mungu akapanda bustani upande wa mashariki wa Edeni, akamweka ndani yake huyu mtu aliyemfanya. Mungu akafanya mtu akamweka mshamba. Aanze kufanya nini mshamba? Si Mungu akapanda shamba. Baada ya kuona ameshaumba mtu, akampandia na shamba kwenye atakuwa na anapata chakula ya watoto. Wewe shamba yako ni gani ndugu?
Ndio.
Amen, amen.
Mungu hawezi kuumba mkijana bila kumletea shamba.
Amen. Hiyo ni kweli. Amen.
Mungu alipoumba Adamu alimuumbia na shamba yake. Paulo naye alikuwa na shamba yake. Tunaambiwa alikuwa na shamba hema. Ndio ilikuwa shamba yake. Wewe yako ni gani? Na unajiita mwanaume aje na una shamba?
Ni kuhangaika tu. Vagabond.
Kakuma, maisha ni magumu, maisha ni magumu wapi Kakuma? Unapaswa kuwa na shamba ndugu.
Amen.
Unapaswa kuwa na shamba. 9. Bwana Mungu akachipusha katika ardhi kila mti unaotamanika kwa macho na kufaa kwa kuliwa, na mti wa uzima katikati ya bustani, na mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Branham anatuambia mti wa mema na mabaya ilikuwa mwanamke, ndio ulikuwa huo mti. Lakini huu mti uliumbwa baada ya mwanaume kujua kupalilia shamba.
Ndio. Ndio akachipusha sasa.
Maana yake ili ndugu aanze kufikiria kwenda kwa huu mti huu, lazima ashajua jinsi ya kupalilia shamba. Branham anasema alikuwa shetani, mahali pengine anasema alikuwa ni mwanamke. Amen. Bwana Yesu atusaidie sana. Tunaenda polepole tukijifunza.
15 yake. Bwana Mungu akamtoa mtu huyu akamweka katika bustani ya Edeni. Tusome pale sote pamoja.
Bwana Mungu akamtoa mweka
Ndiyo. Shamba bustani ya Edeni. Nataka tusome hapo vizuri.
ailime na kuitunza.
Ailime na kuitunza. Bwana Mungu akaweka mwanaume anaitwa Adamu ndani ya shamba ailime na aitunze shamba. Tuko wanaume, sisi tuko original. Oh, tuko original. Tuko na shamba ya kulima. Ndio nasikia mwanaume mwenye hajaelewa hiyo mama sema, nilileta hapa mafuta ishaisha, tena mafuta ingine, mimi nimechoka nitawakimbia hapa. Utawakimbia uende wapi? Mbona mimi mwili wangu lakini angalia nyinyi vile mko. Mnakula kula kila saa, mimi nimeshachoka nitawatoroka hapa mimi. Utaenda wapi? Kazi yako ni kulima. Sisi tukule.
Iko hivyo. Amen.
Ndiyo. Bwana Mungu akamwagiza huyu mtu akisema, matunda ya mti wa bustani mwaweza kula, walakini tunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Mengine yote ukule, lakini usikule huu mti. Haiko somo yangu ya leo. Tunaenda 3. Mwanzo huyo huyo. 3:17-19. Tunasoma pale kwa jina la Yesu Kristo. Akamwambia Adamu, kwa kuwa umeisikiliza sauti ya mke wako ukala matunda ya mti ambao nilikuagiza nikisema usiale. Tusome pale. Ardhi imelaaniwa kwa ajili yako, kwa uchungu utakula mazao yake siku zote za maisha yako. Siku zote. Mwanaume, mambo ya kuenjoy mwakili yako kutoa. Haiko ujumbe. Kwa sababu umesikiliza sauti ya mke wako ukakula tunda nilisema usikule, nimelaani ardhi. Maana ardhi ndio ingekuwa iniletea chakula. Sasa nimelaani kwenye ungepata chakula. Maana yake kama ulikuwa unapata shilingi 10,000 kukazi, bata kupunguza utakuwa unapata 5,000. Mazao ya ardhi itakuwa kidogo. Mbolea itashuka. Ili ufanye haka, ufanye haka kengine, ufanye haka kengine, angalau familia iishi. Siku zote. Yaani utakuwa unakula chakula kwa uchungu. Hebu ukisema unaona ndugu, unaona watoto ange, ndio vile nilivyosema kama huko mtoto mwenye anaheshimu ujumbe vizuri. Mwambie baba iko asema maandiko baba. Huko mneno baba. Maandiko sema mtakula chakula kwa uchungu siku zote. Kiwa unasinzia ni watoto mnaona pesa unaona nasinzia sinzia hivi. Sema baba, leo maandiko haya yametimia.
Hallelujah.
Amen. Leo maandiko haya yametimia. Utakula chakula kwa uchungu siku zote za maisha yako. Kwa sababu bustani ilikuwa kuletea chakula bure, ukafanya makosa. Hii chakula ulikuwa unapata kwa urahisi, kwa uchungu sasa.
Leo tuko na shida kule huku kule 100 huku unakuja umechoka.
Ni hivyo.
Kufika hivi unasikia free kabisa huruma, nakwambia hapa sheria hakuna omena, hapa hakuna hii, hapa hakuna hii, hapa hakuna hii, 200 yote umechoka.
Dunia
Alafu nakwambia hii 200 tu.
Amen.
Hajui vile hiyo 200 imekutosha mpaka kinywa iko wazi. Nakwambia hii 200 tu. It's like haujafanya kitu.
Na hajakosea.
Ni maisha tutoka mwi maisha namna gani? Nasema hapana shehe. Kesho itakuwa vizuri kuliko leo. Nitafanya kazi kwa bidii.
Amen.
Nitafanya kazi kwa bidii.
Ni hivyo, ni hivyo.
Nitahakikisha ninawatunza. Msijali tu. Naomba kwa kweli. Naambia watoto tuvumilie tu. Kesho haitakuwa baba yenu atafanya kila anacholiweza. Lakini hapana kuua watu na kuiba. Nitafanya kazi kwa nguvu. Mtakula na msichelewe kanisani. Mungu atusaidie sana. Nitafanya kazi mpaka mtaishi vizuri.
Kabisa. Mpaka mkule vijana.
Naona katoto kanapita pale, kako na majembe. Mwenzako mmoja iko pembeni. Baba wa kwenu anasikia moyo na unasema hapana, nitahakikisha watoto wangu wasitembee na majembe tena. Wewe tena wewe umejipiga kule, umejipiga kule kwingine. Ungali nasema hivi unasikia baba kiatu kimoja kimepotea.
Ni hivyo, ni hivyo. Hiyo ni kweli.
Kwa hiyo kununua kiatu kipya hivi unasikia sasa baba, mbona mmekuja mapema shuleni? Walitufukuza.
Ni hivyo.
Siku zote
Sote ni hivyo, ni hivyo, ni kweli mtupu.
unapaswa kujiandaa kwa hiyo ukitaka kuwa mwanaume.
Amen. Ni kweli.
Anasema mahali fulani mlimo siku ile pale Kalvari, anasema kwamba unapofikiria kwamba umemaliza hili, ndilo hitaji lingine linatokea.
Amen.
Unapofikiri umemaliza hili, mwingine mtoto anakuja hana kiatu. Unapofikiri umemaliza hili, mwingine anakuambia hiyo. Unapodhani nataka kujenga, ndipo unasikia fulani naye ni mgonjwa, mpaka unaenda mkaburi haujatimiza kile ambacho ulikuwa nakusudia. Unakufa hujatimiza malengo yako fulani. Nitajenga nyumba, unakufa hujamaliza kujenga. Siku zote za maisha yako.
Amen, ni kweli.
Sema Bwana
Mm.
ni kweli.
Oh, Mungu atusaidie. Hayo ni majukumu. Na ni neno lilisema tunapaswa ku embrace.
Amen.
Oh, Mungu atusaidie. Bwana Yesu anaendelea kutuambia. Tuliishia ngapi?
10.
17 katikati. Yes. Akamwambia Adamu, kwa kuwa umesikiliza sauti ya mke wako, utakula matunda ya mti ambao nalikuagiza nikisema usiale. Ardhi imelaaniwa kwa ajili yako. Kwa uchungu utakula mazao yake siku zote za maisha yako.
Kabisa.
Michongoma na miiba itakuzalia, nawe utakula mboga za kondeni. Utakula murere,
Ni hivyo.
utakula sukuma, utakula nini nyingine, matembele
Nasoma.
na sombe, kwa sababu hizo vitu vingine itakuwa ngumu kuvipata. Na michongoma miiba pale kwenye ulikuwa na limo unapata mazao rahisi, miiba
Takuja mananyoroka.
Orote nani na kaunga.
itakuwa ngumu kupata chakula.
Ni hivyo.
Unaenda mpikipiki mbarabara nakuta pikipiki zimeshakuwa nyingi. Ulikuwa unapata 1000 kwa siku, saa hizi kupata 100 ni shida.
Ni hivyo.
Michongoma itakuja
Unalazimika
kwa jasho la uso wako.
Hapo sasa, hapo.
Hiyo niko 19. Mko pale bandugu, na badala mchunguze kama ni vile. Kwa jasho la uso wako utakula chakula
Kama ni mwanaume mwanaume.
Hata utakapoirudia ardhi ambayo kwa hiyo ulitwaliwa, kwa maana u mavumbi wewe, nawe mavumbini utarudi.
Amen.
Eti ili uweke chakula kumdomo hivi, unapaswa kwanza kuhusu kutoke jasho. Ndio maana Paulo alisema mwenye hajafanya kazi hana jasho asikule chakula, kwa sababu Biblia imesema utakuwa nakula kwa jasho.
Amen. Jasho.
Jasho. Ukitoa jasho hivi ndio ambie karibu mezani. Ukitoa jasho karibu mezani. Bila jasho hakuna karibu mezani. Siku zote za maisha yako. Ni Biblia ndio inasema.
Wala wengine walikuwa karibu.
Kwa hivyo wakati mwingine wandugu Warundi huwa nakubaliana na wao kidogo. Kijana akifika umri fulani hivi wanamwambia baba,
Enda kule kwa jasho.
enda utafute kwa jasho. Kwa sehemu fulani nakubaliana na wao pale.
Hakuna
Unaona kijana tu naweka kijana pale tu, kijana ni hajuaki nini, hajui nini, hataki kutafuta kazi, hataki nini, anakulaga tu. Baba anateseka, baba ashakuwa mzee.
Imagine.
Bado anateseka tu kugharamia na kijana naye wa miaka 20 na hawezi kumsaidia mzee kusaidia familia yake. Kwa jasho. Hapa tuko na baadhi ya wandugu wengi ambao wakiwa katika umri kama nyinyi walikuwa wanaanza kusaidia familia zao.
Amen.
Walikuwa wameanza kusaidia wazazi wao kwa baadhi ya majukumu ya nyumbani.
Amen. Amen. Amina.
Wako hapa.
Amen. Hii ni kweli.
Niko miongoni mwao pia.
Amen. Iko kweli.
Bwana Yesu atusaidie sana. Ambao walianza kusaidia wazazi majukumu mengine. Oh, Bwana Yesu atusaidie. Ayubu 1:10 nasema kitu fulani. Tunashinda shinda hapa, tunacheza cheza ambayo ni vizuri, tunataka Mungu atusaidie tucheze sana, ni sawa, lakini pia waseme kila saa wanapiga kelele. Ndugu, michango, michango, wanani watachanga? Ni wale tu waliooa ambao tena ndio wamelemewa na mizigo mingine.
Ni hivyo.
Wasema tumejaza, nani anachanga? Wanakuambia hawana kazi.
Hawana kazi. Wote wasio wanakula chakula.
Na nashangaa wako na miili mikubwa na hawana makazi. Wanakula kula hii chakula mpaka wanakuwa wakubwa wote. Hapana.
Hivyo.
Ni kama wale wa mbinguni. Hapana. Inapaswa ibadilike hiyo. Fanya kazi.
Amen.
Create. Mwingine anasema sina nguvu ya mwili. Unafanya nini? Taaluma gani uko nayo? Hauna taaluma ya biashara, hauna taaluma ya kuchoma hata hizi, hauna nini, hauna. Masomo ulishia munjia. Haujui hata nani biashara ya kidijitali ambayo wengine wanapatia pesa, hauna chochote. Huko mzigo tu kwa jamii tu. Haipaswi kuwa vile ndugu zangu. Na Mungu atusaidie sana. Ukikomaa hivi ndugu, utafika mahali ambapo hautakuwa na wandugu ambao tunaishi hivi, unaishi na familia yako peke yako, kwenye hakuna mtu jirani anajua mliamka aje. Utahangaika.
Kabisa kabisa.
Utahangaika. Utahangaika. Naona watoto wa Mungu wengi wamehangaika katika mazingira ya ndugu, kumebaki kangano nisaidie. Hiyo maisha inaharibu watu wengine, wanadhani ndio utaishi milele hayo maisha. Hapana ndugu. Utaishi kwenye utakuwa peke yako. Na watoto watakwambia papa, tunahitaji chakula. Maisha haya ndugu ni magumu.
Amen.
Mnapaswa mjue hivyo, ndio vile Biblia inasema.
Ndio, ndio.
Hata uende Marekani ndugu, maisha ni magumu. Unapaswa ujue hivyo. Biblia imesema hiyo ni siku zote za maisha yetu. Maisha ni magumu. Wala ambao wako kule wanakesha macho.
Wanakosa raha ya kulala fre. Ili alipe rent ya nyumba, ili gari anunue kama insurance kwa kila mwezi, alipe simu kwa kila siku, watoto wake wakule, watoto wake wasome, na akutumia ile 50 yenye ulizarau wewe. Anakesha macho. Wengine wanafanya usiku na mchana
Kabisa. Kwa jasho.
kwa jasho.
Ndio wanapewa kwa kurelax.
Anasema hii Fred, 500 peke yake ndio umenitumia Fred. Hiyo 500 mimi nashangaa na hizo hali. Hizo roho ni roho chafu Fred.
Roho za madharau hauna kitu.
Roho mbaya sana. Hajakuwa na chuku mtu. 500 mtu anakupea unasema 500, mtu wa Ulaya ananipea 500. Hiyo 500 nafikiri alifanyia kazi gani? Bali mpea kule na wazungu. Hiyo 500 si ni kama dola 5. Kule wazungu walimpokezaga. Alikesha macho. Wewe unaizarau.
500 kwanza ni pesa ni pesa mingi.
Baanza kupea 5,000 hivi kwenda unasikia hapa nipea pesa.
500 ni pesa.
Ulizifanyia kazi. Hiyo nayo imetuharibu fere. Imetuharibu vitu vya bure. Na tulisema hapa tuachane na hizo roho. Si tulishavisemaga hapa. Tuachane na hizo roho. Tuachane na hizo roho. Ni Uongoro siku moja alikuwa anatushuhudia kwamba kulikuja ndugu siku moja, alitushuhudia kwa wale wa zamani wanakumbuka hii. Akaja, wadugu mashemashi mnisaidie kitu. Eti mzamini akatoka nje akasema nataka tukusaidie pesa ndugu. Sema hakuna pesa za maandiko yanasema asiyetumika.
Na sikule.
Akazunguka kwa kanisa akasema hapa kuna nini? Msitu kulikuwa majani. Fyeka, chukua kupe. Akafeka, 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 akafeka. Sema wazami mumpe sawa ndugu. Ametumika kazi, anastahili sasa apewe. Haiko ujumbe ndugu ikuombaomba, haiko neno. Neno lazima utoe jasho ndio upate. Ndio neno. Utoke jasho ndio upewe. Hapana unakaa tu pale. Alose. Ah, hivi sina hata kiatu ndugu yako. Hapana. Unapaswa ufanyie kazi. Nimeona watu wakifanya kazi ili anunue simu yake, amefanya kazi, anatunza hiyo. Unaona mtu anakuambia niko na simu miaka 10 ndugu. Sasa unajua si ili kuipata ilikuwa kazi.
Kabisa.
Lakini angalia watu wenye wanapewa masimu ya bure. Leo wako na simu nasikia nishaiuza pale.
Hapo
Simu fulani. Sijasema wale ambao wameuza simu. Mungu atusaidie sana. Nishaiuza ndugu. Mungu atusaidie sana. Kidogo mtu mwingine Samsung kutoa nimeshaiuza friend.
ingine imeshapata kwamba hakununua mara nyingi.
Tena sina ajui uzi.
Ndio.
Lakini utakuta ndugu mwingine hapo na kasimu kake ka zamani kashafungwa mpaka na makamba. Anajua alifanya jasho.
Makamba kusokota kabisa mzuri mzuri. Amesokota
Tunapaswa kujifunza responsibility. Jukumu. Sasa unakuta mashema, mashemashi hivi mimi sina kitu cha kukula kwa nyumba. Mashemashi kama kuna kifagio ambia dada acha unafagia hapa kwanza. Yes, ndio hivyo vile tukuzane mneno. Bwana watu kuzoea vitu vyenye tunaharibu watu. Tunaharibu watu. Na sitaona tu watu watoto ya Mungu waharibike. Pia dada unataka kwako hakuna chakula. Si hakuna chakula. Sasa sisi tuko na 500 mfuko wetu. Lakini plot ya kanisa imechafuka yote.
yote fagia.
Chukua kwanza nani? Fagio pale.
Ndio wala tazama.
Utoke jasho.
Amen.
Ni pesa ya siku kwa boy maso hiyo ndugu. 500 ni siku ndugu. Boy maso ananyanyua mawe makubwa. Wewe unapewa 500 kirahisi hivi. Na ndio maana utajua kama ilikuwa kitu kubwa. Unachukua tu ni kawaida ni basi ni pia 500 unachukua ni 500 tu. Haujui hawa ndugu walikuwa na kesi wanashinda, mtu anachoka anapewa 500 kwa siku. Ndio pesa walikuwa wanapewa hapa.
Ndio.
Wananyanyua mawe, wananyanyua masimenti, wewe unapewa tu kirahisi, rahisi ilikuwa 500 tu.
Kuliko shukuru.
Mnaona vile tunaharibu watu?
Kabisa kabisa.
Wafundi hao walikuwa unaona mtu anahangaika, wanapewa 1000 kwa siku. 1000. Ndio kazi walikuwa wanafanya hapa, ile nyingine nao, nyingine simenti nataka kuingia mumacho. Kwa 1000 kwa siku. Wewe walikupea 1000, sema bali nipea tu 1000.
Mungu atusaidie. Ndugu akikupea 50, Bwana Yesu akubariki. Mahali palipotoka hii 50, Mungu apaongeze.
Amen, amen.
Yes.
Ni kweli.
Amen.
Oh la la.
Ah, funzo mazingira.
L'ingratitude.
Siku zote za maisha yako.
Mazingira hiyo sasa. Hiyo
Fika kwa ndugu fulani, kuta kila siku unakulaga pale, lakini uko na 200 msusu. Hapa nakulaga hapa kila siku hapa. Lakini naona ni kama hapa hakujawaka moto. Kijana naye anafanya hivyo.
binafsi.
Naye anafanya hapa kila wakati mimi nikipita hapa napata chakula nakula. Lakini naona kama hivi ni kama hakujawaka moto hapa.
Ingiza moto.
Hata kuko shida gani? Si uwashe moto tukule bwana. Wapo Mungu akose mashahidi, lakini wachache sana.
Kabisa.
Ni hivyo.
Pesa yako ni ya kiatu, ni ya nguo.
Mm.
Kama tulivyokuwa tukisema jana, nafikiri ilikuwa ni jana, tulikuwa tunasema bamba chakula ya watoto yetu wengine inakuwa bamba nguo,
Bamba nguo.
lakini ya wazazi ndio inaitwa bamba chakula.
Chakula.
Ati
Yake yeye ni bamba nguo. 600 yake inaingia, anapigia hesabu nguo yake. Ni bamba mafuta ya kujipaka.
kama chozi kimoja.
Lakini yako wewe ndugu hapa ndio bamba chakula.
Ati
Kuna bamba chakula na bamba chakula.
No, no, no. Haiko vile. Bwana Yesu tusaidie.
Amen.
Sisi tusome pale Ayubu 1:10. Wewe hukumzingira kwa ukingo pande zote, pamoja na nyumba yake na vitu vyake na vitu vyote alivyo navyo. Kazi za mikono yake umezibarikia, nayo mali yake umeiongeza katika nchi. Bwana Yesu tusaidie sana. Shetani anaambia Mungu kwamba huyo Ayubu anakutumikia kwa sababu kazi za mikono yake umezibariki. Ndio kitu Mungu aliahidi kubariki kazi za mikono yetu. Hakuna mahali katika Biblia Mungu ameahidi atakubariki bila kazi. Hakuna hiyo andiko. Unataka kuwa mkora. Ndiyo maana Wakristo wengi tunaingia katika mtego wa kuliwa pesa za kimitandao. Mungu asifiwe, nimekumbuka hili jambo.
Amen.
Tumeliwa pesa za kimitandao kwa sababu tunapenda pesa za utajiri wa haraka. Haiko maandiko. Mungu anakataa hiyo. Mjomba alihubiri katika kuwekeza. Oh, Bwana Yesu atusaidie sana. Mnajua nishawahi kuliwa pesa na mimi kule.
Uliingia.
Nililiwa pesa. Niliingiwa.
Ah.
Na hivyo ilikuwaje ndugu mpaka nilipo? Ndugu yangu mmoja, rafiki yangu wa Nairobi, ni ndugu katika ujumbe. Kama mchungaji, hapa kuna kitu watu wanaweka pesa na wanapata pesa. Afya. Kitu ya ndani kakataa. Hapana ndugu, hizi vitu nakuwa vya wakora.
Shawishi mwingine.
Ndugu akasema lakini mimi nishapata hemo. Naweka kama aliniambia aliweka 10,000 hivi nishakuwa na laki. Pesa mingi bwana. Roho ikaanza kukosa amani. Mungu atusaidie sana. Roho ikaanza kukosa amani. Baada ya mwaka ukapita, ndugu akaniambia mpaka hivi hili kitu naendelea, nishakuwa na pesa mingi.
Baada ya mwaka
Baada ya mwaka.
kujalia mema.
Na akaanza kuona na fulana hivi hapo, na fulana yako, na fulana yako.
Sauti ya yule mwovu.
Na mtu ameshapata hivi, watu wanapata pata. Ilikuwa inaitwa kama nini, ninasahau ile shirika ilikuwa inaitwa B Power, kama B Power sijui nini.
People.
BP Kama nani kitu kama hicho.
Ni hivyo, ni hivyo tu kweli.
Kumbe ni wakurukuru fulani wamekaa pale wala kulia watu pesa.
Eh. Iye.
Fred, ndo nikaona kwamba kuna vitu vingine Mungu aruhusu baadhi ya watu wavifanye.
Kabisa.
Nilikuja kuelewa hiyo.
Eh.
Ile mimi kuingiza pesa na nikakopa pesa ya watu.
Eh.
Nikaweka pesa ya kukopa pale. Siku ya kwanza nikapata. Ilikuwa lingana siku 4 nimesharudisha nusu ya pesa. Siku 4 peke yake nimerudisha nusu ya pesa ambayo nilikuwa nimekopa. Sasa sifa kwa Bwana. Je, ndugu. Ile ile siku pesa za ile siku nikaona zinasoma tu hivi. Utaka ku withdraw. Baadaye nikasikia sikia hii. Kitu iko aje? Huyu ndugu amekaa mwaka ako na laki kadhaa. Mimi tu kuingia tu juzi hii wiki haijaisha. Kaanza kujifunza. Ukaja ingine. Wandugu anambia mchungaji angalia hivi, fulani angalia, angalia ndugu nilikushirikisha hiyo kitu. Niambia huyo ndugu, angalia ndugu naambiwa hivi ndugu na nasikia na mimi niingie hapo. Mungu asaidie sana. Na mtumishi naye hapa alishirikisha. Mungu atusaidie sana. Angalia mambo iko hivi, sema
Mtumishi wa Mwenyezi.
ndio vile kabisa.
Ni hivyo. Eh. Dunia hii. Michongomo imekuwa mingi.
Kidogo ndugu mmoja ameniletea fungu la 10 ndugu. Angalia fungu la 10 nilipata mwenye vitu. Hivi vitu viko serious bwana. Mungu atusaidie. Hivi iko serious ndugu, eti iko serious friend. Ndugu, mimi kuingia hivi.
Eh.
Ah.
Wiki haijapita. Nikaja kujua oh, Mungu ananiweka nikae mbali na hizi. Sasa sijawahi hata siku moja kuvifaulu. Wengine wamefaulu, wengine wamefaulu, nasikia Mungu wengine alinunua pikipiki, lakini Mungu ananiambia achana na hivi.
Kabisa.
Kuja kusoma ujumbe, usema yeye ndio maana Mungu alikuwa anakataa. Na Biblia anakataa hizo gambling, bahati nasibu.
Mm.
Ndio basema haiko njia nzuri ya kuinvest.
Kabisa.
Wekeza pesa mahali ambapo unajua kama baki kukorofisha utaenda kugonga kwa ofisi. Ko. Sasa wewe hii haikuwa na ofisi, haujui wako wapi.
Haujui hata wako wapi.
Haujui wako wapi.
Eh.
Kwa sababu ya kutamani utajiri wa overnight.
Eh.
Uamuke ushakuwa tajiri.
Eh.
Juma amekataa. Unajua walikuwa wananiambia atanipea simu. Nilikuwa naambia ndugu ilikuwa simu gani ile? Kama ilikuwa inaitwa not na ilikuwa sijui 15 gani hizi za Galaxy, kama ilikuwa simu kubwa zile ambazo ziko za kisasa.
Da
Niambia simu yako itakuja hivi karibu. Ni waongo. Mungu anakataa hizo. Mungu atusaidie kwa jina la Yesu. Neno la Mungu linakataa Wakristo sio sehemu yao hizo vitu vya bahati nasibu.
kabisa.
Ndio, ndio, ndio.
Tuachane navyo. Amen. Na Mungu atusamehe tuliingia hivyo vitu.
Amen. Kabisa.
Neno la Mungu limekataa vitu vya bahati nasibu. Vitakuombesha kwa siku moja.
Umoja.
Nimesikia hapa kuna watu mpaka walikaribia kupata wazimu. Mtu malaki, wengine milioni, Wasomali milioni ile.
Eh.
Wakuzirai walizirai.
Mm.
Mungu ameagiza pesa tuzipate kwa jasho. Utumike kazi ndipo upate pesa siku zote za maisha yako.
Amen.
Hivyo ndio vile Mungu ashaweka. Ukitaka kuepa neno utakumbana na shida.
Kabisa, kabisa.
Mpaka uende kwa njia ya neno. Neno limesema toka jasho. Ukitaka kuepa usitoke jasho, utakumbana na bamwizi kumtandao.
Kabisa.
Ni kweli.
Nyumba mingi.
Wengi tena.
Bwana Yesu atusaidie sana. Oh, Bwana Yesu atusaidie.
Amina.
Mungu alisema kwamba atabariki kazi za mikono yetu. Kila ambacho tunafanya hicho Mungu atabariki.
Amen.
Atabariki mazao ya shamba zetu. Tuko na shamba. Alafu ndo Mungu anabariki yale mazao. Uko na kaduka, unaambia Mungu mimi sina chochote, ni haka kaduka ndo Mungu kabariki.
Mungu anabariki kale kaduka kako. Uko na kitu unafanya, Mungu anabariki.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie sana. Mungu, mimi nakuwa na kazi ya shop, sina kingine. Mungu anabariki kazi ya mikono yako. Frère Branham anasema mahali fulani sijapandaa, mtume anasema kwamba Mkristo asiyetunza familia lake anashindwa na mpagani.
Si ni kweli
Ndugu ambaye hautunzi vizuri familia lako, mpagani anakushinda.
kabisa.
Umesikia hiyo ndugu?
Amen.
Mpagani asiyeamini anakushinda kama hautunzi vizuri familia lako.
Familia yao.
Ndugu, tutafute. Ndugu yetu mjumbe anatuambia yeye, kwa sababu hakusoma na yeye kama sisi, alivunja mawe, alifanya kazi ya kulinda wanyamapori, alilinda miti, alifanya kazi ya stima. Ndugu mjumbe alifanya hizo kazi zote ili aishi. Amevua samaki, amewinda, lakini tu wewe unataka tu ukae pale. Huyu ndo mjumbe mwenye tuletea ujumbe, anafanya vile sababu maandiko sema siku zote mpaka utoke jasho na ukule. Lakini wewe unataka tu unakuja unakesha hapa kwa maombi. Sema mimi ndo Andrea naombea kanisa. Sisema Andrea ndugu hapa. Mungu atusaidie sana. Kuombea kanisa hiyo ni haki ya kila Mkristo. Lakini pia asiyetumika asikule. Huku kidogo na huku kidogo, ndio vile Mungu anataka. Kiroho, timiza ya kiroho. Yesu alisema mpeni Kaisari yaliyo yake Kaisari, na mpeni Mungu yaliyo ya Mungu. Timiza ya Kaisari, timiza ya Kaisari ni utumike kazi.
Amen. Ndio.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Mungu atuonee huruma, atusaidie. Frère Branham tulisoma hapa juzi juzi katika Nawezaje Kushinda 119. Nawezaje Kushinda 119. Anasema kwamba, anasema B yake, kumbuka tu unamwishia Mungu. Una kusudi moja na hilo ni Yesu Kristo. Nje ya hilo hakuna jambo lingine linalokujalisha. Huyo ni yeye. Halafu pili kwa ajili ya familia yako. Halafu tatu kwa ajili yako mwenyewe. Lakini kwanza kwa ajili ya Mungu, pili kwa ajili ya familia yako, na halafu kwa ajili ya wewe mwenyewe. Wewe ni namba 3. Huo ni mwisho wa safari. Jiweke wa mwisho. Yeye alifanya hivyo. Ndo kazi ya mwanaume. Ukipata mapato, kitu ya kwanza ni ya Mungu. Kitu ya pili ni familia yako. Alafu wewe ndugu unakuwa watatu. Hiyo ndio kazi Mungu alifanya kwa ajili ya kila mwanaume wa kweli. Anapaswa kuwa na jukumu kwa ajili ya Mungu, anapaswa kuwa jukumu kwa familia lake, alafu yeye mwenyewe ni wa mwisho. Kama ndugu ungali kijana, ukipata upesa ni wa kwako tu, inaonyesha hautakuwa hata mume wa kweli hata utakapokuwa na familia. Ndio maana tulianza kusupport familia zetu tukiwa vijana na tulikuwa na mahitaji mengi mengi. Ungekuwa na vingi ungefanya kwa ajili yako, lakini unaangalia vile baba anasonda, vile baba anachakarika, unasema unaunga mkono mahali fulani, unaunga mkono mahali fulani. Oh, Bwana Yesu atusaidie. Kazi. Kama hutaki kufanya kazi ama shughuli yoyote ya maisha huna, inataka kutuambia hautaki kuishi neno. Huko frere wa vurugu. Hauna kazi, hauna shughuli, hauna kitu kinakufanya kinakuweka busy ili utengeneze vile ya kuishi. Uko frere mwenye amerudi nyuma, uko ndugu wa vurugu, hauko ndugu mzuri.
Miaka yote hautoa cha kumi. Kisa sina kazi. Na maandiko yanasema lazima tutoe cha kumi. Na wewe hautoai kwa sababu hauna kazi. Unaridhika tu na hiyo. Hauletaki sadaka. Eti mimi sipataki pesa. Kumwamini mwenye haletaki sadaka eti kwa sababu hauna pesa. Ukisema mchango hiyo ndio usiseme. Sababu hauna kazi. Amen.
Amen.
Dada ambaye unaenda kuolewa, chunguza ndugu ambaye atakuoa. Bwana alituhubiria hapa kuna kuchunguza. Hapana ndio. Hapana ndio ya haraka haraka, chunguza. Je, huyu ndugu kwanza, si tunaambiwa alitoka wapi? Asili yake ni gani? Nini kimemfanya?
Amen.
Hey. Huyu ndugu kwanza anatoa sadaka kwanza.
Asili yake.
Sasa jiulize, huyu mtu anatoka kama mtu mwenye atoa sadaka mbele nyumba ya Mungu, nikimuomba mafuta atanipeaga kweli?
Enda ngoma.
Mtu mwenye atoa sadaka
Nyumba ya Mungu frere.
kwa Mungu mwenye anampea uzima aletaki hata chakula.
Atampea.
Hakuna.
Sadaka haletaki.
Hakuna.
Huyu atanipeaga mafuta.
Utaenda kupaka
Bado tunapaswa kuchunguza.
maji ya paipai.
Msikubali haraka haraka. Hey, ndugu shishi mnyumba ya Mungu mwenyewe.
Kabisa.
Ukitaka kufanya kwa uchunguzi kidogo, enda hata kwa kitabu ya wadhamini kiuficho uficho. Mzee nisaidie kwanza niangalie kwanza jina langu. Kumbe unataka kuangalia ile jina la ndugu mwenye alishakuja kukupropose. Je, kuanzia mwezi wa kwanza alishaweka hii ya anataka kuja kunioa hivi.
Ya mwezi mwezi. Mwenye aweke
Mwenye hawekaki mchango, wadhamini wanaimba imba hapa kama nyimbo, yeye hawekaki.
awekake aho.
Mchunguze vizuri wa dada. Hey. Ni nani anaenda kukuoa? Je, atakuwa mume bora kwako?
Mwenye hata Mungu.
Mwenye hajui Mungu unataka kujua wewe. Na Biblia ishatuambia kwamba aweke Mungu wa kwanza, akuweke wewe wa pili, ndio ajiweke yeye wa tatu. Mungu hakuna, ndio atakukumbuka wewe.
Nyatoro.
Atakuwa kila nyumba atatoroka. Atatoroka. Hajui Mungu, atakujuaje?
Hakuna. Ni ukweli.
Huyo ni mwanaume. Ile inafanya mwanaume ni nani?
Amen.
Anapaswa kumjua Mungu kwanza.
Ni kweli.
Alafu aweke familia yake pale, alafu yeye ni wa mwisho. Amina ni ndogo kwa fedha. Ile niliona nimeona haiko mzuri. Imepotea yote. Na bado hatujaingia bado. Ndio tunaweka msingi tu. Mungu atusaidie sana.
Binadamu.
Ndugu watu wake ndugu nataka hata kuoa yani.
Kuja kuja tu.
Utasema sheria nataka kale kanani kidogo kwa kusaidia na sababu wewe unajua kanauza ngapi? Siku pesa ni ngumu. Friend ni sisi mpaka sadaka ajui inatolewaka. Ako na miezi atoagi sadaka.
Ya.
Hivi kuna uwezekano hata unaweza kuambia asheri hivi ni muda gani ushawahi kutoa sadaka ya upendo kwa mtoto wa Mungu yoyote? Sadaka tu ya upendo. Uko na muda gani?
Hiyo.
Sadaka tu ya upendo.
Kwani si neno la Mungu?
Neno.
Na tuko hapa kuishi neno lote la Mungu. Sadaka ya upendo mpaka iwe milioni ndugu.
Hapana.
Ndio tunaambiwa sisi.
Hapana.
Haleluya.
Neno ndugu wangu.
Atatuacha asipopata?
Eh.
Atapataje asipofanya?
Toka jasho.
Sasa swali.
Jasho. Tota na kauka.
Yes, Mungu anaangalia. Wakati mwingine kuja kuuliza mchungaji huyu ndugu anatoaga cha kumi.
Eh.
Uliza. Anatoaga cha kumi kweli? Ikiwezekana nitaenda niangalie kwanza ile kitabu ya wazee anatoaga nayo kweli. Sababu itawezekana vile walishasema pale itaeleweka. Wewe enda niangalie mchungaji. Anatoaga huyu ndugu. Mtu mwenye akwa na si kwa sababu wewe nitakuwa natoa sasa tuisha. Ni kitu ya maisha. Kama huyu mtu hawezi kutolea Mungu.
Kabisa.
Imagine Mungu. Wewe uko nani? Utafanya nini?
Hakuna.
Nakwambia chini mafuta una mafuta. Mafuta unajua pesa. Hata kusumbua.
Kuwa mwanaume ni jukumu.
Kabisa.
Mpagani mmoja aliimba, sijui ni nani aliimba, wanaume tumeumbwa.
Mateso.
Kumbe mnajua hiyo eh? Mateso. Nilisikia mpagani mmoja aliimba hiyo, sijui ni nani.
Ina saundi kama ya kiroho hivi.
Mwanaume tumeumbwa mateso. Ndo kazi ya mwanaume. Siku zote kwa uchungu, ndio vile Yesu alisema. Lakini wewe ndugu unataka relax. Hakuna relaxation kwa mwanaume. Hakuna. Hakuna. Ni mateso. Request after request. Request after request. Na zingine zinakuja mpaka unahurumia sana. Nataka mtu anakuja kwa anajua tu baba yake ako nazo.
Ni kweli.
Kila mtoto anajua baba yake ako nazo.
Amen.
Kila mtoto wa kweli.
Kabisa.
Mwakili yake tu baba ako tu. Baba hawezi kosa.
Ni kweli.
Kabisa.
Anaweza baba. Tulipitia sote pale.
Ni hivyo.
Ndio.
Sasa ungemwambia papa natoka, papa nisaidie na nini hata kidogo. Hakuna. Lakini baadaye unaona tena anatoa 50. Huyu mzee alisema hana, mbona ametoa 50? Huyu mzee anadanganya hapo nazo. Sumbua sana ndugu. Kumbe anawezekana hakuwa nayo. Saa zile tu akitembea mtu mwambie mzee fulani nunua bamba bwana. Mia amepewa nunue bamba na simu yake inahitaji bamba, lakini anakumbuka kunyumba hakuna kitu ya kukula. Ile mia yake ya bamba ile anakuja sema ununue. Lakini wewe ukipewa 2000 unaanza kuona kanzu yako. Ile kanzu niliacha Somali nitaiendea sasa. Lakini baba mia yake alipewa, anakumbuka waliniambia hakuna chumvi kunyumba. Ndo majukumu baba. Wanatembea kwa wazi. Oh, Mungu atusaidie. Mjumbe akasema kwamba enyi watoto watunzeni wazazi wenu. Mungu akitusaidia tutafika pale. Kwa sababu wewe wakati walipokuwa wakipata yenye ingewasaidia, walipeleka shuleni usome. Baba kuliko kununua suti alikusomesha wewe.
Amen.
Sasa hivi wewe ushasoma, umeanza kupata pesa, basi unasahau.
Hiyo ni laana.
Watusaidie sana.
Amen.
Ni siku nyingine. Bwana Yesu atusaidie sana. Mungu atusaidie, atupee neema, tujue jinsi. Bwana Yesu atusaidie sana. Tujue jinsi ya kusimama kama Wakristo, tuishi mahali petu. Biblia anasema jukumu la baba ni kutunza jamii yake. Nilikuwa naangalia kwenye kamusi, waliniambia majukumu ya familia. Nilipata majukumu manne kwenye kamusi. Waliniambia ya kwanza kabisa ambayo tuliona hapa ilikuwa kushughulikia familia lako. Ndio vile kamusi iliniambia jukumu la mwanaume, a man, kushughulikia familia yake. Ndio ile ambayo tumekuwa tukiangalia sasa hivi. Tumeona jukumu lingine, anaombwa kufuata mfano sawa sawa na wa Yesu. Awe aishi kama vile Yesu anavyoishi. Kwa sababu Paulo alimlinganisha kwamba kama vile Kristo anavyotunza kanisa lake, vile vile ndo mume naye achukue mfano ule ule wa Yesu anapokuwa kwa kutunza familia lake. Tunaomba wanaume tuwe na mfano wa Yesu Kristo ndani ya nyumba zetu. Na Yesu Kristo ni neno. Mwanaume ndani ya nyumba ni mfano wa neno. Kuhakikisha kila kitu, mume, mke, watoto, nani, kila mwenye anakaa kwako anatembea kulingana na neno. Kwa sababu ya muda tutagusa hilo, lakini nitamani tuliguse. Leo tunaweka tu kwanza msingi. Bwana Yesu atusaidie sana. Jukumu lingine, ampende mke wake. Jukumu lingine la mwanaume. Na jukumu la mwisho ni kuongoza familia yake. Yeye ni kiongozi wa familia. Yeye anaombwa kupenda mke wake. Anaombwa kushughulikia familia lake. Anaombwa kuwa mfano wa neno ndani ya familia lake.
Amen. Frere, uwe mfano wa neno mfamilia. Ikisema neno la Mungu linasema tuwe na ibada za jioni, wewe uko mfano wa hilo. Neno la Mungu linasema tuwe tunasameheana, uwe mfano wa kusameheana. Oh. Hilo jukumu la pili, mfano wa Kristo katika kila hali ndani ya familia. Nilitaka tulione kidogo, lakini nahisi kuna mambo mengi tutafanya baada ya ibada. Ruhusu tusimamie pale. Bwana Yesu atusaidie sana. Mwanaume, unapaswa kuwa na jukumu la kutunza familia lako na kulishughulikia. Tulisikia siku moja hapa Yesu atuambia ombeni lolote mnalotaka. Dada naye anaombwa aombe lolote analotaka kwa mume wake. Haijasema kwamba akiwa na wazazi anaweza kosa kuwaomba. Si ni mtoto, ataomba wazazi, ataomba kaka, ataomba rafiki, lakini ana jukumu kwa mume wake kumuomba amhudumie. Bwana Yesu atusaidie. Poleni wandugu, leo naona mja kuwa na amina nyingi. Poleni sana. Poleni kabisa, naona mumenyamaza kabisa. Siku hii nilifurahi kuona kumbe ndugu anapiga maamina. Haleluya! Amen. Kumbe ilikuwa ingii huku ndugu. Ilikuwa inaenda huko, ndio maana mnapiga amina sana. Za nguvu sana. Leo imeingia kabisa. Ni kunyamaza tu. Bwana Yesu atusaidie sana. Mungu atusaidie. Wakati mwingine Mungu akitujalia neema tutaona jukumu lako ambalo Mungu anataka uwe kama Kristo ndani ya nyumba yako. Ikiwa ni maombi, uwe mfano wa maombi. Hapana frere na kwa sheri, hii mtoto anaumwa hivi. Mungu ashakwambia nini? Hapana, ni makosa. Mungu amesema aje sheri? Haujaombea hili hitaji? Wewe ndio mfano wa Kristo ndani ya nyumba yako. Na nabii akaenda mbali akasema mwanaume sio misuli. Nataka kuona mwanaume, mjumbe atambia sio misuli. Mwanaume hapimwi kwa misuli. Wangapi washasoma hilo? Mwanaume hapimwi kwa misuli, anapimwa.
Magoti.
Hiyo ni kuwa mfano wa neno sasa. Tutaona hilo Mungu akitusaidia. Tukitaka kujua frere fulani anakuwaga mwanaume, ni mwenye magoti yake tukifungua hivi tunaona iko na makovu hapa.
Amen.
Mwanaume.
Ndio. Amen.
Hivi tumetoka upande wa jukumu la kimwili la kazi. Sema Mungu asifiwe, mimi ndugu nafanyaga kazi niko sawa. Tunatoka sasa huko tunaenda nako sasa ya kiroho nayo. Kila kona neno la Mungu linagusa. Bwana Yesu ahimidiwe sana. Tusimame. Ametenda maajabu, ametenda maajabu, ametenda maajabu, maajabu. Yesu ametenda maajabu. Bwana Yesu ametenda maajabu. Bwana wangu ametenda maajabu, Tusaidie, tuko na mahitaji Baba, tuna njaa ndani ya mioyo yetu, tuweze kuishi kulingana na neno lako.
Kweli Baba.
Damu yako ina nguvu Baba, itusaidie, tujalie katika kila hatua, usiwe hata kidogo mbali na sisi.
Amen. Amen.
Tuone huruma Baba. Kila wakati tunaposikia neno lako linashuka, tunajikuta wasiojiweza, wanyonge, hatuwezi Baba. Nisaidie mimi wa kwanza Baba, saidia ndugu zangu na dada zangu, tuishi kulingana na neno lako Baba.
Amen. Amen.
Kila mmoja wetu akae mahali ambapo unataka akae katika hili neno.
Amen.
Tujalie Yesu, tusaidie katika kila hali.
Amen.
Kesho ikiwepo Baba, tupate nafasi tena tuje tukusikilize katika mausia ya ujumbe tunaoamini.
Amen.
Katika jina la Yesu Kristo, ponya wagonjwa miongoni mwetu, na tunashukuru maana tayari umeshafanya kazi kubwa ya kuponya wengi.
Amen. Amen.
Endelea Baba kudhibitisha wokovu wako miongoni mwetu.
Ndio.
Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba hivyo. Amen.
Amen.
Baba Yesu Kristo awabariki. Tunaweza kusalimiana mahali tulipo. Ametenda maajabu, ametenda maajabu, ametenda maajabu, maajabu, Yesu. Basi kuna ndugu yetu ambaye amekuwa amerudi nyuma na amesema ako tayari kujiweka vizuri na kanisa. Asante. Ndugu yetu Bushiri Ali anasema anataka ajipatanishe na Mungu pamoja na kanisa. Tunaomba mashemasi muongoze akuje, tunapo muombea kimoyomoyo kwamba Mungu amsaidie